Naam, asante sana mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama Kimasomaso jioni ya leo, tukiwa tunajadili mziki, dini na siasa, na tunakuhusisha kwenye mitandao ya kijamii. Tuulize, je, unadhani wanamziki wa Injili wanaoimba nyimbo za siasa wanawagawanya wafuasi wao pande mbili? Je, unadhani wanamziki wa Injili ama wa dini wanaoimba nyimbo za siasa wanawagawanya wafuasi wao pande mbili ama pande tofauti tofauti za kisiasa? Jibu lako ndio, la ama wako na uhuru. Utatuma @KTN News, @LoftyMatambo, hiyo ni Twitter, hashtag ni Kimasomaso. Nione ujumbe wako haraka upesi. Wacha nisome mbili tatu hapa kabla ya kupata maoni ya wengine. Wanapotosha waumini ambao wanaona kama mfano mzuri wa kuiga Kikristo. Huyu ni Katebes Saddam Kibet, asante sana. Mwingine ni Edwin Alfayo anasema Ben Githae alipoteza umaarufu. Umaarufu alipoteza vipi na tuko naye hapa? Namna gani wewe Alfayo? Alfayo anaongezea kwamba mwambie amuulize Pastor Mwiru, alikuwa maarufu sana lakini wakati aliingia kwenye siasa mambo namna gani? Ndio swali hilo. Anasema ukamuulize Pastor Mwiru. Prince Steve anasema Helena Ken aliimba wimbo wake miaka mingi. Hii wimbo ilikuwa na unabii kwa wale wasiokuwa na matumaini. Ni vile tu NASA waliupenda. Amemtetea Madam Helena Ken huyu.
Na kama vile Mavataro.
Na hebu tusome ujumbe wa mwisho. Kama vile Mavataro
Yani aliimba wimbo ukapata kibali.
ukapata kibali.
Ndio vile vile Helena Ken ameimba wimbo ukapata kibali.
Naam. Naam.
Lakini sasa hapa ndugu yetu amebadilisha kabisa sasa.
Naam. Naam.
Yuwaimbia mababe fulani wa kisiasa ambao ywa moja kwa moja.
Moja kwa moja. Haya. Ujumbe wa mwisho.
Tusikize kwanza.
Hebu tusikie.
Titus, unawangoja sana na unawaona pia.
Nawangoja sana. Nawaona.
Mimi
Titus Matayo anasema Ben Githae took wrong turn. How do I listen to his gospel song as NASA supporter after being treated to Huruto Tano Tena praise and worship? Swali lake anasema kidogo namchanganya. Ya mwisho, huyu Njoya hashikanishi, mwambie atoe timu ya kipindi moja kwa moja. Kalesta Samasi amepatia mfano wa wale ambao wanaimba hata wanyama. Kwa hivyo kwa ujumbe wake Kalesta Samasi, tupate maoni ya Wakenya barabarani, wanasema nini kuhusiana na muziki, dini na siasa.
I believe that if you have a calling to sing gospel songs, I think you should just stick to religion and not mix it with politics.
I don't think there's a problem with that. It's a free country. It doesn't mean because you're a Christian or a Muslim, it will bring any change. It doesn't really matter.
Sio vizuri sababu huwa wanapoteza mafans sana, alafu inaonyesha wanategemea kabila fulani, so mashabiki wao wa mrengo fulani mwingine wanapotea.
Ikiwa tungepata watu kama hawa wanaimba nyimbo za dini lakini zinachangia kwa kuleta watu pamoja na maybe kufundisha sera zile zinazofaa, ni vyema.
Naona kama wewe ni musician, a gospel singer ama a gospel artist, inafaa ufanye mambo ya kimungu. Siasa wachia wanasiasa.
If you're an artist, you should stick to what you do, especially if you're a gospel Christian artist. Unafaa ustick kwa lane yako, usi change change sababu ni election season.
Maoni ya Wakenya yale. Wakorintho wa pili 6:14, Ben Githae anasema kwamba nanyi msifungwe nira sawa na wasioamini. Ama je, kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kuna mmoja pale amesema kama umeamua dini baki kwenye dini. Je, unaona umejifunganisha nira na watu wasio wa kimungu?
Sijajifunganisha. Mimi nimestick kwa mwito.
Andiko, tupe andiko, kwa nini umefanya hivi? Una andiko ambalo la kubaka.
Ubaya wako wewe, wakati unaongea sisi hatuongei.
Sasa tunachangia Beni.
Lakini wakati
Sasa hapa ni mjadala wazi.
Naam. Unaweza mjibu Ben tukiendelea.
Wewe pia mimi waweza nijibu pia tukiendelea.
Je, mimi nimekupa andiko la Wakorintho 2:14.
mjadala, lakini hata kabla sijatoa neno moja kwa kinywa umeinterrupt.
Anataka umpe andiko la kuweza kujisupport ama
Wacha niseme hivi, sikuji hapa ati tubishane.
Naam. Kweli tunakuja kujadili.
Si ni kweli? Tunakuja kujadili. Give me time I explain myself.
Twende kazi.
Twende kazi sasa. Nasema hivi, mimi niko na zile zinaitwa aspirations na niko na Dreams za tunaweza iita kwa kizungu actualizations. Yule Ben Githae watu wanajua kwa media ni yule Ben Githae wa gospel music. Lakini ndani yangu tangu nilipokuwa kijana mdogo, mimi nimekuwa nikiwa prefect, nikakuwa nikiwa head boy, nikakuwa youth leader.
Naam.
Saa hii tunaongea na wewe, ile chama ya musicians wa Central Province inaitwa Heroes of Faith, ni mimi chairman. Ile chama ambayo imechanganyikana wana musicians wa gospel na wa secular inaitwa KEXAV, ni mimi chairman. Uongozi uko ndani yangu na siasa iko ndani yangu. Nataka upate Ben Githae yule maybe hujui, na siasa ziko ndani yangu, kama vile kumsifu Mungu na kumuinua na kumhubiri ziko ndani yangu.
Naam, uongozi na siasa uko ndani yako. Naam. Naam.
Tunaelewana? Na mimi hata ile maono ya kusimama nikuwe MP, nikuwe MCA, nikuwe nini katika uongozi, hiyo kitu iko ndani yangu and I'm going for it.
Naam, askofu, kidogo nikukatize pale tupate
Tunaelewana? So kwa hivyo hakuna mahali ati
umepotoka huko kwenye laini
nimepotoka. Ni ile kitu iko ndani yangu na
ndo
Inajitokeza.
inajitokeza na huwezi ukaitoa, kwa
Okay.
Santa.
sababu nitafeel sasa mtu anazuia ile iko ndani yangu.
Napenda sana misimamo yako. Askofu amesema kwamba yeye dini iko ndani yake, wokovu pamoja na siasa. Je, kulingana na mafundisho yenu
Lazima music yote, uimbaji wote uwe unaajibika na mambo yote ya kijumuiya. Lazima ufanyie jumuiya, kijumuiya yote kazi na kuibia kama mtu wa mkulima ama mtu mwingine. Kile naona ni kwamba neno la lile mnatumia gospel si gospel. Hiyo ni trademark ya biashara ya waimbaji. Na ni trademark hiyo ni brand name.
Branding.
Kwa sababu mimi naimba kanisani, naongoza ibada na nyimbo haitwa gospel kwa sababu zote.
Askofu, wacha kidogo askofu, kuna simu hapa itakatika. Samuel kutoka Nairobi. Sijui kuna swali ama maoni, alafu tutarudi kwa askofu. Hujambo Samuel?
Niko salama bwana, niko salama sana.
Hey, hey. Naam.
Sasa nataka tutofautishe vitu mbili. Nataka kuwauliza aje, especially Ben Githae na wengine wao, kuna vitu mbili. Kuna a call from God na kuna talent. Tutofautishe hizo vitu mbili kwa askofu wako hapo. A call from God, hiyo ni purely umeitwa uibe, umeitwa uhubiri, umeitwa ufanye kazi ingine.
Naam.
Lakini talent unaweza ichange, unaweza imba gospel, kesho ubadilishe uende secular, kesho ubadilishe useme kwanza upumzike. So Ben Githae anafaa kuwa na msimamo. Kama ni gospel ikuwe ni gospel.
Asante sana.
Ben Githae hakuitwa na Mungu. In fact that is a talent.
Anatumia talent.
Anatumia talent yake. So that is not a call from God.
Asante. Vincent kutoka Vihiga, hujambo?
Evans Wanjiriemu ndio huyu
Ehe.
ndugu yangu.
Naam.
Nashukuru kwa mjadala ambao ulioko mbele yetu.
Asante, karibu.
Kwa upande wangu, kwa ushauri ambao natoa kwa Ben Githae,
Naam.
unajua shetani mbinguni alikuwa mwimbaji na aliweza kuimba mpaka akainamisha malaika wote mbinguni, lakini alipokeuka na kuanza kutaka wana malaika wengine wamwabudu na vita vikatoka huko mbinguni, alishushwa hapa duniani.
Naam.
Basi ameingia kwa waimbaji wengi, waimbaji wengi wanajua wanaimba nyimbo za Mungu. Wanasiasa wanafaa watoe ushauri kwa hao waimbaji na wahubiri.
Naam.
Sasa unajipata wanaingia katika siasa kama Ben Githae. Kama wakati aliimba wimbo mzuri ulianza na roho na unamalizia na mwili, kwa nini? Sasa yeye anajua kuingia kwa siasa kuna mambo madhara fulani ambayo atakayepata.
Aha.
Na tayari saa hii Ben Githae ndugu yangu ajue ameanza kuyapata.
Naam, asante sana, tushapata hoja yako Bishop John kutoka Cherangany. Hujambo?
Na wasalimu wote kwanza.
Tumesalimika, asante.
Jambo la pili ni kwamba Ben Githae, mimi ni mzee wa miaka 62
Naam.
na Ben Githae ni kijana mdogo.
Naam.
Mimi ni askofu. Nataka kumwambia ya kwamba Ben Githae umetupa bao vibaya sana. Katika Zaburi ya 137 watu waimbaji wa Zaburi waliambiwa njoo muimbie wafalme huko ugenini, muwasifu na kuwatia moyo.
Naam. Naam.
Waisraeli wakasema hatuwezi kuchukua nyimbo za Mungu na kwenda kuwaimbia wafalme kwenye siasa na mambo mengine.
Naam.
Wakaacha gitaa zao chini wakaenda. Hata hivyo, ngoja nimpe moyo kidogo.
Naam.
Daudi naye aliimbiwa na wanawake wakati walipomsifu ya kwamba anaweza akafanya makuu kuliko Sauli, lakini hawakulipwa.
Naam. Aha. Naam.
Kwa hivyo mambo ya dini, mambo injili hasa, wacha afadhali dini, injili isitumike kwenye mambo ya siasa.
Naam. Asante sana Askofu John.
Kuna makosa mengi sana mwanangu.
Asante, tumepata hoja yako, umemkosoa na pia ukamtia moyo. Tukimalizia.
Nilikuwa nimesema sijui bishop huyu anasema nini na wale wengine.
Naam.
Ni kwa sababu walikubaliana na watu wale wanaimba nyimbo wanaita ni gospel music kama ni gospel.
Ehe.
Mimi sio, si gospel, ni talent kama alisema. Ikabadikwa jina, label.
Ikawekwa kibandiko.
Ikaitwa trademark, ikapewa brand name, ikaitwa gospel. Lakini gospel sisi sote tunaibia Mungu, hata Sunday school kila pahali, lakini hatutumii jina hiyo ya trade. Hiyo ni marketing gimmick ya kuita nyimbo zingine gospel na zingine.
Naam.
Kuna hymn book, tuna church hymnary, tuna nyimbo za zile wimbo standard, haitwe gospel music kwa sababu zote ni gospel. Hebu nikwambie, kuna mtu anaitwa John Newton, yule aliandika nyimbo Amazing Grace.
Naam.
Amazing Grace, you know that song?
Kabisa.
How sweet the name of Jesus sounds, and how glorious things of thee are spoken.
Naam.
All those songs he sang kwa ujumbe mbaya kwanza, wa kutuliza wagonjwa, slaves. He was a very famous English slave trader.
Naam.
And he made those songs for consoling the slaves who are dying and throwing them into the sea.
Askofu, na sekunde 30 tukimaliza.
But he got saved. When he got saved, those songs have changed, like the cross was supposed to kill Jesus. It was something to kill criminals. Now it transformed by killing Jesus into something for redemption.
Naam.
Now those things which were tragic for that man, John Newton, became redemptive. Now let me put it about him. Angeanza na kuimbia wenye siasa na makabila yake na kila kitu, abadilike aibie Mungu, huyu angekuwa
Angekuwa na wasiwasi.
ana furaha. Lakini yeye kama anaambiwa
Amemkosesha furaha.
Hajanikosesha furaha.
Naam.
Unajua tuelewaneni hapa.
Askofu, dakika zimeisha.
kama anaambiwa sasa, huyu anaambiwa hii, huyu anaambiwa
Naomba
Sijakoseshwa furaha mimi.
hii, alianza akabadilika.
Naam.
Ikiwa nasema mimi sitaki kumlaumu, akiwa ni nyimbo zingine ametunga, si ile aliimbia Mungu, lakini ikiwa ni ile Bwana Yesu hakulaumu kutumia biashara, alilaumu kutumia hekalu kufanya biashara.
Naam. Biashara. Dan, tumalizie sekunde 10.
Mimi nitakachosema ni hivi, kila mtu aliyezaliwa katika ule ulimwengu ana lengo Mungu ambalo ameweka ndani yake.
Naam.
Ni vizuri hata waimbaji wawe na lengo na convictions, waamue ni kitu gani wanataka kufanya. Tumeona hata kina Bob Marley wanajulikana mpaka leo kwa sababu walikuwa na malengo fulani ya kimziki. Nyerere kule Tanzania akawaambia waimbaji wa Tanzania, hata wale walikuwa wanaimba secular, imbeni nyimbo za kuweza kuwasawazisha watu kimaadili, na wakaimba wakati ule ambao walifanya hivyo.
Naam, Dan. Naam.
Kwa hivyo lengo lako ni nini?
Shukran.
Lazima ujue. Huwezi kuruka hapa leo, kesho umeruka huku, kesho utatuchanganya hata sisi.
Lengo. Lengo. Asante. Ben, kama alivyosema askofu, tukimalizia, ni kweli hekalu latumika kibiashara? Maanake siku hizi hekalu ni mwili wako na wewe mwenyewe.
Sasa mimi acha niseme hivi,
Sekunde 30.
iongeze ikuwe dakika moja.
Haitafika.
Haya, niseme ya kwanza moja.
Naam.
Mimi kipawa changu nitasifu Mungu nacho.
Naam.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kipawa changu nitatafuta pesa nacho. Hiyo na mwisho, wale ambao wanatukasifu mabishops na wengine, Wasitoe inaitwa goko kwa
Asante. Boriti.
boliti.
Kibanzi, kumbe hao wako na boriti.
Kibanzi, kumbe wao wako na boliti.
Tushaipata.
Kwa sababu, ngoja nimalizie.
Naam.
Kwa sababu hao wanasiasa wanaenda huko kwa church, wakati wanatoa pesa hapo harambee ni wazuri.
Naam.
Lakini wakati wanamuziki anaenda huko, mwanamuziki ni mbaya.
Ni mbaya. Asante sana. Ben Githae amemalizia vizuri pale na hoja tatu. Asante sana mtazamaji kwa kutazama Kimasomaso. Nimekuwa na Askofu Timothy Njoya, mwanaharakati vile vile, pamoja na Dan Mugera, mwanasaikolojia, na Ben Githae mwenyewe ambaye alikuchapa na kibao Uhuru Ruto tano tena, mbali na vibao vingine. Nimekuwa wako Lofty Matambo, asante sana kwa kuwa nami. Nitaondoka nikuache na Kimbwanga, alafu Mary Kilobi upande wa pili wa studio na kuletea taarifa za KTN Leo Weekend. Endelea kutazama KTN Leo.
Kwa